Pete, mamangu amenitelekeza. Nataka kujua ameenda wapi na anafanya nini huko alipo.
Miaka 700 iliyopita kuna pete ilipotea. Itafute pete hiyo. Endapo ukifanikiwa kuipata, utajiri wako utaongezeka. Tena utakuwa ni mtu mkubwa sana na mwenye nguvu hapa duniani.
Lakini nitawezaje kuipata pete ambayo imepotea miaka 700 iliyopita? Si itakuwa imeshaoza?
Isma, pete hiyo haijatengenezwa na chuma cha dunia hii. Kwa hiyo haiwezi kuharibika wala kupata kutu. Itafute pete hiyo, hapo ndipo utajiri wako ulipo.
Sawa, naweza kuitafuta hiyo pete. Lakini nitawezaje kuiona ingalia kuwa hiyo pete imepotea miaka 700 iliyopita?
Nenda kaitafute, maana kuna ishara inanionyesha pete hiyo iko kwenye kidole cha mtu.
Sawa mkuu, lakini nitahitaji msaada wako.
Isma,
Lazima niipate. Lazima niipate. Nipo tayari kuzunguka dunia nzima mpaka niipate, kwa sababu nahitaji kuwa tajiri. Nahitaji kuwa na nguvu kwenye hii dunia.
Kwani kimemkuta nini?
Mimi mwenyewe sijui, maana ameanguka ghafla.
Pete, naomba mponye huyu mtoto, maana dada yake anatia huruma sana. Amka! Amka! Amka!
Asante sana mdogo wangu, kwani pete yako ni ya maajabu.
Usimwambie mtu yoyote kuhusu ulichokiona hapa.
Zendaya, nguvu ulionayo sio ya kuchezea. Kwa hiyo usionyeshe mapema, subiri kwanza.
Lakini mimi nataka kuwasaidia watu. Siwezi kumuona mtu anateseka kati mimi na uwezo wa kumsaidia.
Utaweza kusaidia watu lakini sio kwa sasa, mpaka ukue. Kumbuka watu wabaya wanaitafuta hiyo pete. Ukionyesha maajabu yake mapema, watajua ipo kwako.
Yaani sikia nikwambie, mimi sitaki chochote. Ninachotaka ni hela yangu. Yaani mama yako anakopa afa anakimbia. Oya, kama una hela tukamalizane.
Sasa kaka, Kipindi mnakopeshana na mama mimi nilikuwepo. Mimi hiyo hela yenu hainihusu bwana.
Naomba usinijibu shoti. Kama una hela tukamalizane. Si unanielewa eh? Sitaki upumbavu. Wewe si mtoto wake. Sasa wewe ndio utaenda kulipa hiyo hela ya mama yako. Sitaki ujinga.
Vipi kijana?
Huyu hapa mama yake nimemkopesha hela. Alafu sasa hivi ananijibu shoti, ananiambia mama yake katoroka. Sasa hela yangu na mama yake vinahusiana nini?
Hebu mwachie kwanza.
Ah, brother, huyu siwezi kumwachia, atakimbia huyu.
Mwachie kwanza. Kijana, vipi? Shida nini hapo?
Kama nilivyokuambia brother, mama yake nimemkopesha hela. Alafu ananiambia mama yake ametoroka. Mimi siwezi kumuelewa, nachotaka hela yangu. La sivyo tukamalizane kule, tuondoke.
Unamdai shilingi ngapi?
Sio hela nyingi brother, 2000 tu.
Na bahati ipo 2000 hiyo hiyo. Ah, shika hiyo. Ah, unaweza ukaenda.
Asante sana kakaangu. Nakushukuru sana kwa kunisaidia.
Kwani shida nini?
Ni maisha tu kakaangu.
Maisha. Lakini anadaiwa sio wewe, ni mama yako. Wewe mama yako kwani yuko wapi?
Mama yangu ametutelekeza mimi na mdogo wangu. Kwa hiyo tunaishi maisha ya kutangatanga sana. Tuna maisha magumu sana kakaangu.
Poleni sana. Huyo mdogo wako yuko wapi?
Mdogo wangu nimemwacha nyumbani ili mimi niende nikatafute riziki ili mradi tuingize chochote mdomoni.
Ise. Poleni sana. Msijali. Ampo wenyewe, mimi nitawasaidia. Hebu twende nyumbani kwenu basi kwanza.
Nitakushukuru sana kakaangu. Asante sana.
Sawa.
Au mabinti ni wakina nani? Na kwa nini wako hapa?
Wana historia ndefu sana mke wangu. Na nikisema nikusimulie unaweza kutokwa hata na machozi. Nakuomba kitu kimoja hivi. Naomba tuwasaidie, maana wanahitaji sana msaada wetu.
Unamaanisha nini kusema wanahitaji msaada wetu? Ina maana tutaishi nao hapa nyumbani?
Tutaishi nao hapa nyumbani. Kwani kuna tatizo mke wangu?
Isma, mimi siko tayari kuishi na watoto ambao sijui walikotoka. Kwa hiyo naomba warudishe ulikowatoa.
Lakini mke wangu, Mungu ametupatia kipato kidogo. Natakiwa tuwasaidie na ambao wana uhitaji. Sasa unavyosema hivyo, unakuwa unakosea sana mke wangu.
Hata kama tunaotakiwa kuwasaidia ni ndugu zetu na sio watu ambao hatuwajui. Kwa hiyo mimi siko tayari kuishi nao humu ndani.
Shikamoo.
Hivi nyie hamjaona watu wote wa kuwasaidia mpaka mume wangu? Hivi wewe si mkubwa, unashinda hata kufanya kazi? Mabaa mengi huko wanahitaji wahudumu. Hata kujiuza ni mojawapo ya kazi. Sasa sikia, humu ndani mtaondoka, labda sio mimi.
Patakalika kweli hapa mdogo wangu. Kitumbua kishaingia mchanga hapa. Lakini pazuri.
Sasa mke wangu, mambo ya nyumba yanahusiana nini na wale mabinti? Ni peke yangu ya ndoa bwana.
Nimekwambia sikupi mpaka wale waondoke.
Emi, Unamaanisha kwamba wale mabinti ndio wanaofanya mimi usinipe haki yangu ya ndoa? Na wale watoto mimi nimewasaidia tu kwa sababu walihitaji msaada wangu. Nipatie bwana.
Mimi nitajuaje kama yule ni wako na mtoto wako? Hivi wewe unanichukuliaje? Unaniona mimi sina akili eh? Yaani watu umewatoa from nowhere eti unawaleta kwamba eti uwasaidie. Tuwasaidie nini? Kwani usiwalete watoto wa kiume hapa tukawasaidia? Umeona wa kike tu wewe kwenye macho yako.
Emi, unanikosea. Kwa hiyo unamaanisha ya kwamba mimi nimtoe wala wangu huko mtaani pamoja na mwanangu nije naye hapa nyumbani? Are you serious? Nipe haki yangu ya ndoa.
Mimi nitajuaje? Najuaje? Najuaje kama yule ni mtoto kweli kama sio mwanamke wako?
Sawa, lakini mama, nipe haki yangu ya ndoa bwana. Haya yanazungumzika. Bwana mimi mwenzio.
Nimesema sikupi.
Emi, mimi naamu sio hivyo.
Sikupi, kamwambie yule akupe.
Huwezi kunifanyia hivi, wewe ni mke wangu wa ndoa kabisa. Mambo gani haya unataka kunifanyia mimi hapa? Hebu
Tusisumbuane. Nenda kawatoe kule. Sikupi haki ya Mungu tena.
hivi una matatizo gani mke wangu wewe?
Nenda kakupe huyo wako.
Hebu njoo kitandani hapa wewe.
Nimesema sikupi, sitaki. Kwani lazima au?
Emi, kwa hiyo unamaanisha?
Ndio.
Kaka, tunashukuru sana kwa upendo wako. Lakini nilikuwa naomba uturudishe nyumbani. Hatutaki kuwa vikwazo kwenye familia yako. Maana namuona dada amechukia sana. Hataki sisi tuwepo hapa.
Hapana binti. Hapo utakuwa umeenda mbali sana. Unajua vitu vingine ni vitu vya kawaida sana hivi. Kwa hiyo wala usijali. Usiwe na mashaka kabisa katika moyo wako. Na mimi ndio baba wa familia. Nitakachokiamua ndicho kitakachofanyika. Nitakachokisema ndicho kitakachotendeka. Kwa hiyo wewe na mdogo wako kuweni na amani kabisa. Msiwe na mashaka. Mimi nimeamua kujitolea kuwasaidia nyinyi kwa moyo wangu wote.
Sawa kaka, haina shida.
Kingine, kama utakuwa una shida ndogo ndogo, labda shida ya pesa, shida ya vocha, labda umemisi kula kitu fulani hapa nyumbani hakijapikwa, usisite kuniambia. Niambie mimi, usimwambie wifi yako hapo ndani, sawa?
Sawa kaka, nashukuru. Mungu akubariki sana.
Sawa.
Isma, hisia zangu zinaniambia pete tunayoitafuta haiko mbali na sisi. Kwa hiyo ongeza bidii kuitafuta.
Pete tunayoitafuta ipo mbali na sisi. Kwa hiyo unamaanisha ipo ndani ya mtaa huu?